Sana Olivia.
Wewe unakula mpaka mashemeji saa hizi, si ndio hivyo?
Sio hivyo kwamba nakula mpaka mashemeji.
Mimi sikupendi kama mpenzi.
Sijawahi kutengenezea hisia zozote zile. Sijawahi kukupenda, sijawahi kufikiria, wala sijawahi kuwazia huo upuzi ambao wewe unanifikiria.
Junior, nipe nafasi.
Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufumie, ndoa yangu na wewe na mie, na usiniache nilie. Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufumie, ndoa yangu na wewe na mie, na usiniache nilie. I know and you know and you know, you know.
Olivia ni msichana mmoja hivi mzuri sawa, anavutia. Mwanaume yote atakayemuona kwenye macho yake lazima atashangaa. Ha? Mimi nakuahidi kabisa nikimpata Olivia akaingia ndani ya mikono yangu, basi maisha yangu yatakuwa yamebadilika. Sababu ni mwanamke mwenye kipato tayari, sihangaiki wala, kwa sababu yule ni mwanamke tayari ana kipato chake. Unaona? Halafu nikimpata na nikaanza kumiliki mshahara wake anaolipa, basi nitakuwa nimetoboa kwenye maisha yangu. Tafuta mwanamke mwenye kipato. Unafeli wapi Jay?
Mimi naona tutaendelea kubishana tu, hakuna chochote tutakachokijenga. Wewe una mtazamo wako na mimi na mtazamo wangu, basi kila mtu awe na mtazamo wake.
Hebu subiri kidogo mshikaji hapa nicheke hapa nje.
Habari ya uzima?
Nzuri, sijui kwa upande wako wewe.
Mimi si jambo, lakini ninavyokuona uko sawa, una shida gani?
Hapana, mbona nipo sawa.
Sasa kama uko sawa, mimi ningekuuliza kweli? Mimi nimeona tofauti ya mabadiliko yako ya mwili, ndio maana nimekuuliza. Au sikufahamu?
Unajua Junior, ni kweli sipo sawa, lakini ningependa unipe jibu langu sababu nateseka pia.
Yaani wewe mpaka nakushangaa. Umekuwa ni mgumu wa kusikia mpaka kuelewa. Hii swala tumeshalizungumzia, wewe umeshindwa kuelewa kwamba mimi maana yangu ni ipi. Nishakwambia hatuwezi kuwa na mahusiano mimi na wewe, kwa sababu mimi ni kama kaka yako na wewe ni kama dada yangu.
Kwani Junior, sisi ni ndugu wa damu?
Yaani issue sio kuwa mimi na wewe ni ndugu. Issue ni mahusiano waliokuwa nao wazazi wetu. Sasa wewe unafahamu fika kabisa wazazi wetu walikuwa ni kama marafiki na ndio waliosababisha sisi tuwe ndugu. Mimi nimekuwa ikiwa nakuona wewe, wewe umekuwa ukiwa unaniona mimi. Haya, sasa huu ujasiri kwanza kuja kuniambia jambo kama hili unautoa wapi?
Junior, haijalishi, tambua nina hisia na wewe, nakupenda.
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Wewe mahusiano ulionao wewe hayakutoshi? Unahitaji mahusiano na mimi ya namna gani ikiwa bado na mahusiano?
Mimi huyu nipo kwenye mahusiano.
Sasa nayezungumza naye hapa ni nani?
Ni mimi.
Kuona niona mimi kama dodo, si ndio?
Jamani, si shemeji yangu yule.
Kwa hiyo unakula mpaka mashemeji saa hizi, si ndio hivyo?
Sio hivyo kwamba nakula mpaka mashemeji. Junior, jaribu basi kunielewa.
Au sio? Mimi msimamo wangu nimeshakupa. Sihitaji mahusiano na wewe, wala haitakaa itokee.
Lakini nahisi haya yote Evans amekwambia. Sidhani kama ni mtu mwingine.
Mimi hilo swala halinihusu. Nimesema sihitaji mahusiano na wewe. Sawa.
Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufumie, ndoa yangu na we na mie, na siniache nilie. Nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufumie, ndoa yangu naomba we na mie, na siniache niumie. I know and you know.
Inaonekana wewe ni mgumu sana kuelewa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Rebecca, wewe ni mzuri kiuhalisia tu, una sifa zote za kumpata mwanaume yoyote ambaye unamtaka wewe. Lakini unajua nini tofauti iliyopo kati yangu mimi na wewe? Sijawahi kutengenezea hisia zozote zile, sijawahi kukupenda, sijawahi kufikiria, wala sijawahi kuwazia huo upuuzi ambao unanifikiria.
Junior, nipe nafasi.
Halafu jambo jingine, usitaki kunichafulia CV. Nipo kwenye mahusiano yangu kwa sasa, na kuna mtu nampenda sana, nadhani Irene unamfahamu, ndio mwanamke ambaye nahitaji kumwoa kwa sasa. Kwa hiyo please.
Junior, unanichekesha sana. Irene ni mtu wako wa kuwa naye kwenye mahusiano? Irene? Irene ninayemfahamu mimi, Irene Makopo? Ah, ah, Junior, kutegemea kitu kama hicho.
Sasa wewe una kitu gani ambacho pengine cha muhimu cha kunishawishi mimi? Kwa sababu ungekuwa ni wa muhimu nisingemfuata Irene, ningekufuata wewe. Wewe una kitu gani cha muhimu cha kunishawishi mimi?
Lakini Junior, jaribu basi, nipe nafasi, nakupenda, nielewe basi.
Zaidi ya kisu. Mapenzi yamejaa furaha haikai moyoni, siwezi kukuacha uende mbali, you my only. Mapenzi yamejaa furaha haikai moyoni, siwezi kukuacha uende mbali, you my only. Ah, tangu mwanzo nilijipa moyo, unanipenda my dear love. Sasa mbona umeniacha na maumivu? Ah, tangu mwanzo nilijipa moyo, unanipenda my dear love. Sasa mbona umeniacha na maumivu? Ungengoja kidogo, hata muda kidogo, kuliko kunipa kisogo mtindio ubongo. Ile michezo midogo mwanzoni kafala, thamani ya mapenzi ya moyo naonekana kola. Naomba nielewe, nayopata kisawe ya moyo wangu zaidi ya kisu. Maumivu ya moyo wangu zaidi ya kisu.
Karibu sana Olivia.
Asante sana Goba.
Awali ya yote nimekuandalia ofa, kwa hiyo agiza chochote unachokitaka.
Asante Goba, lakini sijisikii kutumia kinywaji chochote kwa sasa hivi.
Olivia, hata kidogo tu jamani.
Hapana Goba, sijisikii kutumia chochote kwa sasa hivi. Lakini pia ningependa kujua kipi ulichoniitia katika haya mazingira.
Sawa. Mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu, Olivia.
Evans, nikuulize kitu. Wewe ni mwandishi wa habari, si ndio?
Wewe ndo mtangazaji redio ndogo, si ndio? Hmm? Unayetoa habari za watu, si ndio?
Jambo ambalo limenisumbua kwa muda mrefu sana. Nilishindwa kuambia kwa sababu nilihofia majibu ambayo utakayoyatoa huenda yakawa tofauti na jinsi ambavyo nafikiria katika moyo wangu. Nimekaa na hii siri kwa muda mrefu sana. Nimeona leo angalau niseme kitu kilicho ndani ya moyo wangu. Imekuwa kama sumu kubwa sana inayonisumbua kwenye moyo wangu. Sasa hiyo sumu ni lazima niitapike na wewe ukiwepo. Uwe mashuhuda. Olivia, nimekuwa katika upweke kwa muda mrefu sana, au nimekuwa gizani kwa muda mrefu sana, na mtu ambaye unaweza kunitoa kwenye giza na kuniweka katika nuru. Nakupenda sana Olivia.
Okay, asante sana Goba. Lakini pia mimi pia nakupenda.
Wow. Thank you so much. I can't believe it. I love you so much, Olivia. Nakupenda sana.
Rebeka, nahisi huo sio utaratibu. Unanikuta hapa, unaanza kuniongelesha, nimemwambia nini huyo mtu? Da, inakuwa ileti maana. Sawa. Sasa wewe unahisi nimemwambia nini?
Unataka maana gani labda? Hmm? Maana kila kitu unajua. Usijizime data, wewe ni mtu mzima. Aliyetuona guest ni nani? Si ni wewe? Yeye alikuwepo. Kila kitu amenieleza na ninajua sosi nzima ni wewe. Hakuna mwingine.
Rebeka, mimi na wewe tunaheshimiana sana. Na kama unaongelea kuhusiana na hilo jambo kwamba nimekuona guest mimi, nafikiri kwamba watu wanatembea wengi. Sawa, inawezekana kabisa kuna mtu mwingine alikuona. Inawezekana huyo Junior au mtu mwingine. Lakini mimi kuhusiana na mambo yako sijamwambia mtu yoyote.
Calm down my bestie. Lakini pia Goba, naomba ujue mimi nakupenda kama kakaangu, sio yule kimapenzi. Nakupenda kama my friend, rafiki yangu wa karibu, wa kushauriana mambo mbalimbali. Mimi sikupendi kama mpenzi, kama unavyotaka wewe. Kwa hili.
Baby, my baby, baby, and you know I love you, as you know.
Unataka nini Goba tena?
As you know I love you. Ningekuwa Mwingereza ningesema no, navyoumia sasa dawa sio Panadol. Hata napolala sasa ninahisi ndoto tu. Ningekuwa Mwingereza ningesema no, navyoumia sasa dawa sio Panadol. Hata napolala sasa ninahisi ndoto tu.